Bara la Afrika linahitaji uongozi bora wenye maono ya mbali na mapenzi ya kweli kwa wakazi wa bara hili ili kuweza kuzitumia maliasili na rasilimali zinazopatikana barani humo kwa manufaa ya Afrika wenyewe.
Hayo yamefahamika jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la siku mbili la uongozi wa Afrika lililoandaliwa na taasisi ya uongozi na kuwakutanisha marais wastaafu wa Afrika, wasomi, wawekezaji, wafanyabiashara na watu wengi mashuhuri barani humo, ambapo wanajadiliana kwa kina na kutoa mapendekezo jinsi ya kuziwezesha biashara za Afrika kulinufaisha bara hilo. Aidha, katika majadiliano hayo masuala mazito ya ardhi, uongozi bora, uzalendo, usalama, elimu, teknolojia na uwezeshaji wa wananchi wa Afrika yamezungumzwa kwa kina, lengo likiwa ni kuwezesha bara la Afrika kusonga mbele.
So the question of land ownership and its deployment is something that I hope will be touched upon. It's the people, how you motivate the people, both materially as well as attitudinally, is another challenge that we have to look at.
How do we create an environment or conditions and or an opportunity for African business to thrive such that they are more inclusive and can make an impact in people's lives?
You have a leadership which sees the people merely as instruments for the leaders to achieve whatever it is they want. It doesn't matter how many people die and all this, provided I, this leader, get this particular outcome. Another accusation is a very strange one, that we are talking about December 2004.
We get to some models which are international, which are from the developed countries, and yet you are not allowed to do what Lee Kuan Yew did. You can't. It's a good example, Singapore, I like it. Lee Kuan Yew ruled the country the way he thought it was good for his people. And we sometimes were not enabled to do that.
Marais watano wastaafu wa Afrika akiwemo Benjamin Mkapa wa Tanzania, Thabo Mbeki wa Afrika Kusini, Joaquim Chissano wa Msumbiji, Hifikepunye Pohamba wa Namibia na Armando Guebuza wa Msumbiji wameshiriki kongamano hilo. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Shirika.